Unajua kile kitu kimeibiwa kwako, Mungu akurejeshee kwa jina la Yesu. Unapokiandika hapo, nguvu ya Mungu ikurejeshee kwa jina la Yesu. Unapoviandika hivyo vitu, nguvu ya Mungu ipite katika hivyo vitu katika jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Vianze kupewa nguvu mahali vilipo, vikufate kwa utukufu wa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen kama unanielewa. Kitabu cha Zekaria 2 kuanzia mstari kadhaa, nataka tusimame mahali hapo, lile neno la unabii. Mahali Mungu aliniambia neno la unabii, ndiko hapa ninapoanzia. Nilipokuwa ninamuuliza Bwana, tazama mwezi wa pili, Bwana unataka tutembeaje watoto wa El Olam? Mungu akaambia ni mwezi wa urejesho. Mwezi wa urejesho kwa namna gani? Mungu nikasikia sauti inaniambia, fungua kitabu chako kitakatifu, nenda kwenye sura ya Zekaria sura ya 2 mstari wa 8 na 9. Kimbia mahali hapo. Zekaria sura ya 2 mstari wa 8 na 9. Somaji wa Biblia chap chap, tembea pamoja na mimi.
Biblia inasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu,
Ndio. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa,
amenituma kwa mataifa, wale waliowateka ninyi.
wale waliowateka nyinyi, maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho la Bwana.
Maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho. Kwa maana tazama, nitatikisa mkono wangu juu yao,
Kwa maana tazama, nitatikisa mkono wangu juu yao, nao watakuwa mateka wa hao wanaokuchukia.
nao watakuwa mateka ya hao wanaokuchukia.
Hauwezi ukarejeshewa mtu uliye dhaifu. Huwezi ukarejeshewa kipawa mtu uliye dhaifu. Hauwezi ukarejeshewa nguvu ya utajiri mtu uliyefungwa. Hauwezi ukarejeshewa nyota mtu dhaifu usiyeweza kuilinda. Nataka unielewe. Lazima ukilinde kile ulicho nacho kwanza, ndipo ukokote kilichoibiwa kirejeshwe. Kwa hiyo kama hauwezi kulinda ile baraka chache Mungu amekupa, hata ile kubwa iliyoibiwa Mungu hawezi akakupa kirahisi, maana nguvu ya kuikokota hauna. Ni nini? Haujui kukilinda ulicho nacho, unataka kikubwa zaidi ya ulicho nacho. Kile kidogo Mungu alichokupa, Joram niliyepewa neema ya kukokota nyota ikarejeshwa, umeshindwa kuilinda. Kukokota kipawa kuzimu ikaachia, umeshindwa kukilinda. Unataka kumsumbua Mungu na nini? Akupe kikubwa ili ufe? Yeah? Yaani umeshindwa kuilinda afya yako kwamba mapepo yasiingie, umeshindwa kulinda nyota yako kwamba wizi wasiibe. Utaweza kulinda fedha? Linda ulicho nacho ili kingine kije. Siri ya baraka ni uwezo wa kulinda ulicho nacho. Siri ya kuongezeka ni uwezo wa kulinda ulicho nacho. Muulize jirani yako, ulicho nacho unakilinda kwa kiwango kipi? Tazama jirani yako, muulize, mtazame usoni, muulize ulicho nacho unakilinda kwa kiasi gani? Una maombi ya usiku ya kukilinda, una maombi ya mchana ya kukilinda, una sadaka ya ulinzi juu ya ulicho nacho. Una kazi ndio, una biashara ndio, imelindwa kwa kiwango gani? Maombi ya ulinzi juu ya maisha yako yako kwa kiwango gani? Unataka utajiri, utaweza?
Amina.
Kwa nini ulijikuta huko utumwani? Kwa sababu hukulinda kile ambacho Mungu amekupa. Kwa nini ulijikuta huko kifungoni? Kwa sababu haukulinda kile Mungu amekupa. Nilisoma Ijumaa kitabu cha Marko 3 mstari wa Marko 3:27. Biblia inasema hawezi kuingia mtu akaingia ndani ya mtu mwenye nyumba mwenye mtu mwenye nguvu, asipomfunga kwanza mwenye nguvu, ndipo atakapoviteka vitu vya mtu mwenye nguvu. Kwa hiyo kama una nguvu ya nyota, lazima uwe unajua haukuilinda. Kama una nguvu ya ndoa, nyota ya ndoa haukuilinda. Kama una nguvu ya huduma haukuilinda. Kama una kipawa chochote haukukilinda. Na kama una kazi unapaswa kuilinda. Acha nijaribu kusogea kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Biblia inasema, basi majina ya wana wa Israeli,
Ndio. Kutoka.
basi majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya: kila mtu pamoja na jamaa zake walikuja pamoja na Yakobo, Rubeni na Simeoni na Lawi na Yuda
Ndio. Kimbia kitabu cha Hesabu, sorry, sio Kutoka. Hesabu.
Hesabu moja moja. Chap chap.
Biblia inasema haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona katika habari za Yuda.
Ndio. Full stop. Haya ni maono ya nabii Isaya aliyoyaona juu ya. Una maono gani juu ya maisha yako? Maono uliyo nayo umeyalinda kwa kiwango gani? Maono ya baraka uliyopepa umeyalinda kwa kiwango gani? Maono ya biashara uliyo nayo umeyalinda kwa kiwango gani? Tangia umeanzisha hiyo biashara, mtembeo wa maombi kuyalinda hayo mambo ili yasitekwe, umetembea nayo kwa kiwango gani? Nisikilize. Kama hautengenezi maombi ya kulinda ulicho nacho, maono ulio nayo katika ulimwengu wa roho, kuna kitu kimoja Biblia inasema, atakuja mtu, itakuja nguvu usiku wa manane, itapiga maono ulio nayo. Unajua kitabu gani wanatumia? Utakitafuta. Anasema amepaa juu akateka mateka. Amepaa juu akateka mateka. Kazi ya kuteka mateka ni mtu aliyeenda juu usiku wa manane, wewe umelala, umeweka plani chini, watu wanateka maono ulio nayo, wanateka nguvu ulio nayo, wanateka baraka ulizo nazo, wanateka huduma ulio nayo, wanatumia kitabu kile kile wewe usichokitumia. Amepaa juu sana, huyu ni Yesu, alafu akateka mateka, huyu ni Yesu. Isaya anazungumza. Alafu wachawi wanageuka pale kwenye biashara, mtu anaenda kwenye ulimwengu wa roho juu sana, wewe usipofika. Nazungumza juu ya kilindi. Kipindi wewe unaota, kila aliye juu kwenye ulimwengu wa roho anaona hiyo taarifa. Wenye maono wote huko juu watu tunakutana. Watu wa kiroho hatukutani chini, tunakutana juu. Kwa hiyo uwe mfanyabiashara na maono, mwenye maono na mwenye nguvu ya roho pale juu anakusoma. Yaani ukiona Mungu amekuchukua vile vile Ezekiel anasema Bwana alinichukua katika roho, hakuchukui kukupeleka chini, anakuchukua akikuweka juu, kuyafungua mambo ya rohoni, upate kuyaona mambo ya rohoni, hayako chini, yako hapo juu. Kwa hiyo watu wote wenye maono pale juu, watu wote waombaji pale juu, baraka ziko pale juu, nguvu iko pale juu. Waliotekwa wote anga linatumika, walioharibiwa wote anga lilitumika kutoa taarifa ya kile ulichobeba. Unajua kwa nini wakati unateka na kukamata na kushikilia anga? Shikilia anga. Daniel anaomba, ila mkuu wa anga ndio anazuia. Unafanya biashara, anayezuia sio mchawi. Mchawi anapewa nguvu na anga kwamba hapa hakitafanikiwa chochote. Tunaharibu, tunazuia, tunavuruga. Kwa namna ipi? Umeweka tu biashara, hujashinda. Ulilifungua anga, ulilitakasa anga, ulijenga nyumba, ulifungua anga kwa ajili yako. Malango katika ulimwengu wa roho yakochoke. Nilikuwa nakuwekea msingi mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Turudi mahali nataka twende. Bwana akaniambia huu ni mwezi wa urejesho. Kama mwezi wa urejesho, nikamwambia Bwana itakuwaje? Nenda kwenye kile kitabu cha Zekaria sura ile ya 2 mstari wa 5 uone Bwana anazungumza nini juu ya urejesho. Alafu usikae kizembe. Usikae kizembe.
Amen.
Usikae. Kikaa kizembe utapoteza vitu vingi.
Biblia inasema kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote.
Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto Ili urejeshewe kwanza, Bwana inabidi alinde mahali. Maana wanajua malango aliyopitia kuiba nyota, wanajua malango aliyopitia kuiba afya, wanajua malango aliyopitia kuharibu kazi. Hayo malango yamefungwa au hayajafungwa, lazima Mungu ajitengeneze aje kwako, umpe nafasi ya kufanyika.
Nitakuwa ukuta wa moto
Anasema nitakuwa ukuta wa moto kukuzunguka pande zote, Alafu yeye atakuwa utukufu ndani yako.
kuzunguka pande zote, nami nitakuwa wa utukufu.
Kwanza anasema atakuwa moto, ukuta wa moto, alafu yeye atakuwa utukufu ndani yako.
Yes.
Kwa sababu gani? Utukufu ni nini? Utukufu ni nini? Ni sifa Ni sifa, ni uwezo ambao mtu huwa ako nao, ambao haulinganishi. Utukufu wangu sio utukufu wako, utukufu wa Mungu aliye juu sio utukufu wa miungu, maana utukufu ni upekee. Ukisikia utukufu ni upekee mtu alio nao. Ukigusa utukufu wa mtu umegusa upekee mtu alio nao. Ukigusa mahali hapo mawili, muachane au mgawane majengo au msiongeleshane, maana umegusa mahali pa utukufu wake, upekee wake. Hapo huwa ndiko anabarikiwa, hapo ndiko huwa anakaa kutengeneza amani, hapo ndiko vitu vinatoka vya pao unavyoviona vimetengenezwa katika upekee. Akijaribu shetani kukuharibu kwenye upekee, amekuharibu kwenye future ulio nayo. Anasema nitakuwa ukuta wa moto, lakini nitakuwa utukufu ndani yako. Upekee ulio nao Mungu anaanza kuushape upya, maana mwanzo uliharibiwa, mwanzo ulitolewa uwezo, kuna vitu vikaibiwa ndani yako, ukawa sio wewe. Sura ni ile ile, ila utu wa ndani sio. Uwezo ni ule ule, elimu ni ile ile, ila namna ya kiutendaji imeharibiwa. Unarejeshewaje mtu uliharibika ndani? Yaani Mungu anarejeshaje kati? Yaani hebu niambie, hata Yesu alisema hatuwezi kuweka divai mpya kwenye kiriba. Unafikiri hili neno linakaaje? Yaani hebu jitafakari, muulize jirani yako, ni kiriba kipya au cha zamani? Ngeukie jirani yako muulize, wewe ni kiriba kipya au cha zamani? Alafu unataka ikae divai mpya. Unajua ukali wa divai mpya? Nikikuletea vikombe vilivyopasuka mle, yaani divai inapasua kikombe, na ni kikombe cha plastiki, ila divai inapasua. Sasa wewe ni kiriba kipya au cha zamani? Kwa kiriba kilichopasuka divai haiwezi kukaa, itavuja. Maana yake mtu aliyeharibika hawezi akapewa baraka ikakaa, hawezi akapewa nafasi akaimiliki, hawezi akainuliwa akabaki upstairs, lazima ataharibika. Ndio maana kuna vitu vimeharibika juu yako, ukifikiri wewe ni special, kumbe ni kiriba cha zamani. Huwezi ukawa baraka katikati ya majira ya uharibifu. Ndio maana Bwana analitangaza neno kwamba ni mwezi wa urejesho. Nataka unielewe, si wote watarejeshewa, ila walishikao neno. Sina namna ya kukwambia, sina namna nzuri ya kukushepu eti kwamba nimenena, nimetabiri alafu nenda kalale, nimetabiri alafu nenda kakunje nne, nimetabiri nenda ofisini kakunje nne alafu yatakuja. Okay, kama neema imekufungukia sawa, ila tangia enzi za Yohana, falme, baraka, nyota, ufalme, kazi, kiti, ofisi kubwa, vyeo vinakamatwa na watu wenye nguvu. Ufalme unatekwa na watu wenye nguvu. Naomba kwa ufalme wa Bwana kufanye kuwa mtu mwenye nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Usiwe mtu dhaifu wewe, unanena katika uwezo wa aliye juu, aliyesema ni mwezi wa urejesho, akuimarishe katika kipawa, akuimarishe kwenye hatua. Usiwe dhaifu kiroho, usiwe dhaifu kwenye ufahamu, usiwe dhaifu kwenye akili, usiwe dhaifu.